Tutie bidii kupeleka watoto wetu shule, tujue kwamba ni daraja ya maisha yao na kwamba bila masomo watoto wetu hawataenda mbali na hawatakuwa wakijisaidia siku za usoni na hawataweza pia kushika mikono wazazi wao, na kwamba CBC ndio masomo ambayo imefana kwa sasa. Asante.
Asante. Nikiripotia runinga ya EMITIK, langu jina Karen Papai.
Shukrani Karen Papai. Tukisonga mbele ni kwamba wazazi mbalimbali wamemiminika katika shule ya kibinafsi ya EMITIK ambapo wanasherehekea basi mpya shuleni humo. Doris Njenga anatupasha zaidi.
Asante sana Rashid ukiwa studioni. Kama kweli leo ni siku ya ndovu kula mwanawe shuleni EMITIK, wazazi pamoja na watu mbalimbali wamejitokeza kushuhudia uzinduzi wa basi mpya itakayosafirisha watoto kutoka sehemu mbalimbali hadi shuleni. Lengo kuu likiwa ni kuboresha elimu katika sehemu ya Kerio na kupata wataalamu mpya watakaonufaisha jamii siku zijazo. Nikiripotia runinga ya EMITIK, langu jina Doris Njenga.
Naam, Doris Njenga. Tukisonga mbele ni kwamba mwalimu mkuu wa shule hiyo akariri mtaala mpya wa CBC ni muhimu na itadumu. Victoria Kerubo anatueleza zaidi.
Asante sana Lulu ukiwa studioni. Mwalimu mkuu wa shule EMITIK amesema ya kwamba mtaala mpya wa elimu yani CBC ina manufaa na utadumu. Akihojiwa na runinga ya EMITIK, mwalimu mkuu ameshauri ya kwamba sharti wazazi wakumbatie mtaala huo. Mwalimu huyo pia amewahakikishia wazazi ya kwamba wako tayari kutekeleza masomo ya gredi la 6 hadi la 9 almaarufu Junior Secondary School. Langu jina Victoria Kerubo, runinga ya EMITIK.
Kerubo. Wacha tuangazie masuala yanayohusiana na siasa ambapo naibu wa rais William Ruto ameongoza kampeni za Kenya Kwanza katika eneo la Trans Nzoia. Hassan Mugambi ana maelezo zaidi.
Asante sana Rashid kutoka studioni. Naibu wa Rais William Ruto na kikundi chake cha Kenya Kwanza kimeelekeza kampeni zake za bottom up na uchumi bora kule Trans Nzoia. Pia naibu wa rais alisema aliwaeleza wananchi kuwa hawezi tishwa na mtu yote yule na kwamba chama chake kina sera bora zaidi. Pia akionekana kuwajibu wapinzani wake, naibu wa rais alisema kuwa ataendelea kukwea Mlima Kenya na hata ingawa watamwagia maji kamwe hatateleza. Hassan Mugambi, runinga ya EMITIK.
Shukran sana Hassan Mugambi. Tukiingia kiwanjani ni kwamba timu ya Cameroon imedengua timu ya Burkina Faso. Hassan Mwana Ali anatuelezea zaidi.
Asante sana Lulu ukiwa studioni. Tukiingia uwanjani ni kuwa timu ya taifa ya Cameroon imedengua timu ya Burkina Faso na kuifika nafasi ya tatu katika kombe cha AFCON. Burkina Faso walianza kwa kufunga mabao matatu kabla ya Cameroon kutoka nyuma na kufunga mabao matatu zaidi na kulazimu mechi hiyo kuongezwa muda wa ziada. Oyogo Bitolo, mchezaji wa Cameroon, walipoteza penalti na kulazimu Cameroon kushinda mikwaju ya penalti. Hassan Monoali, EMITIK TV.